Masjid Sunna TV.
Lakini yeye lam yusaddiq, hakusadiki i'tiqadahu, itikadi yake ile aliyoitakidi hakuisadikisha, wa qawlahu, itikadi yake na maneno yake, bil amali, kwa matendo. Mwingine huyu sasa, huyu kaitakidi kwenye moyo vizuri sana hivyo, ukimpasua hapa unamkuta la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, inafanya kazi, inamemetuka, inang'arang'ara hivi. Yeye ni Muislamu, Muislamu wa kuzaliwa, Muislamu wa kurithi, ametoka katika migongo ya Waislamu, mababu na mabibi. Ukimpasua kwenye moyo unamkuta kweli Muislamu, lakini sasa amali yake imekwenda kinyume na itikadi alionayo, hakusadikisha itikadi yake ya moyoni kwa matendo. Huyu mwingine sasa huyu, na tumejaa tele watu kama sisi. Na iangalie vizuri pointi hii, halafu utizame na ushangae pale mtu anapouliza suala akampelekea mufti au mwenye kujibu masuala yote yule, e bwana we, nini hukumu ya mtu ambaye anafunga lakini hasali? Huyu saumu yake itakuwa sahihi? Huyu atapata kitu? Jawabu anajibu mtu ya kushangaza. Bila shaka unaweza ukamtuhumu kwamba anapotosha makusudi, kwa sababu si mjinga, si mpumbavu, anaambiwa kasoma sana, kasoma hadithi, kasoma sheria, kila kitu anajua. Anamwambia funga thawabu zake mbali na swala thawabu zake mbali. Kwa nini usipate thawabu ya funga wewe? Swala thawabu zake mbali kabisa. Shay'un ajibun wa gharibun. Hebu pategee sikio hapa upasikize vizuri. Pala gani? Wa man i'taqada, mtu kaitakidi moyoni sawa sawa, bikalbihi, wa nataka, na akatamka maneno ya shahada, bilisanihi, kwa ulimi wake. Unadhani mtu kavuka hapo? Hajesha, hajesha kabisa. Imma anatenda matendo lakini hakuitakidi matendo yale, muflis, hana kitu. Imma anatamka na ameitakidi lakini matendo hanayo, au anatenda lakini sivyo ilivyotakiwa, amemalizika, hana kitu. Hayo mambo sheti yaeleweke vizuri, na madrasatu asiyam itakuwa inatosha kumpeleka mtu pahala hapo mpaka kaitambua imani yake ni kitu gani. Bas huyu lakinahu lam yusaddiq i'tiqaduhu wa qawlahu, hakuweza kusadikisha itikadi yake na maneno yake, bil amali, kwa matendo. Fa in kana qawluhu, kama itakuwa neno lake, wa amaluhu, na vitendo vyake, yukhalifu, vinakwenda kinyume, wa yunaqidhu ash-shahadataini, na yanapingana na shahada mbili. Kalladhi, kama yule ambaye, mwangalie sasa, wa kwanza huyo nani ambaye maneno yake aloyatamka ya shahada mbili na yale aloyaitakidi moyoni yanakwenda kinyume na matendo yake. Nani huyo? Kalladhi yastaghithu, ni kama yule anaotaka nusra, anataka aokolewe, bil mauta, kwa wale waliokwisha kufa. Hapo ndiko pahala ambapo yeye atakaokolewe, na anawaita hasa wale maiti, ya ghauthul a'zam adrikni, ewe mwokozi mkuu ndiriki mimi. Unadhania kwa kuwa katamka shahada mbili itakuwa na natija yoyote kwake yeye? Abadan. Kutamka kwake hata Makureshi wametamka, lakini kwenye matendo wakaja wakapotea. Basi Mwenyezi Mungu aliwahukumu ni washirikina. Unakwenda kuwaomba maiti wakufanyie maiti, hata kama maiti huyo ni mtume wa Mwenyezi Mungu, umuombe kwa Mola wake na sio kumuomba yeye.
Tena mwingine teremka chini umtafute yoyote awaye, ukimwacha Nabii Muhammad hapo kwamba hata yeye hafai kuombwa tena, mpange kwenye orodha umtakaye, Abdul Qadir Jailani, Ali bin Abi Talib, sijui nani na nani, wapange wote unaowataka, hawafai kuabudiwa, wameingilia kati katika cheo cha Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndo kuabudiwa peke yake. Unajua wewe katika imani yako liko tamko umetamka ukakataa ukakanusha, umesema waziwazi la ilaha, hakuna muabudiwa. Unajua kama ulikataa na ulisema la ilaha kwa namna ya almabudu la maabudu, halafu ukathibitisha illa Allah, isipokuwa yule mwenye jina la Allah peke yake ndio akuabudiwa. Basi itambue ibada ni nini, maana kuwaomba maiti usije ukadhani kwamba si ibada hiyo, ukasema kwani mimi nasali hapa. Hiyo ni ibada, maana ibada ismun jamiun, ni jina ambalo limekusanya lima yuhibbuhu Allahu ta'ala wa yardahu, yale yote ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda na kuyaridhia ndio ibada. Kuomba ni ibada, kuabudu ni ibada, ibada imekusanya yote. Wayadhbahu, na dalili nyingine anakwenda kuchinja wanyama, na Mwenyezi Mungu amekataa kinyama kuchinjwa, damu kumwagika, ila iwe lengo na makusudio kwa ajili ya amri yake. Angalia vizuri unapochinja, tena usimdharau huyo unomchinja, hata kama ni bata, hata kama ni kuku, hata kama ni njiwa, hata kama ni kidege kidogo, chozi mnana au tongwa au kidege chochote ukijuacho, pale ulipokuwa mdogo unaingia mtuni na manati yako kwenda kupiga ndege, mtafute ndege mdogo yoyote. Utapoamua kumwaga damu yake unamchinja, hakikisha unamchinja kwa ajili Mwenyezi Mungu amekuamrisha. Usije ukachinja kwa itikadi damu yake wapate kunywa mashetani, wapate kunywa majini, wapate kuifanya harusi ya mwanangu isalimike sawasawa, yende bila nuksi. Basi unamwaga damu kuwamwagia majini na mashetani. Halafu bwana harusi unawafanya na bibi harusi wakiuke damu ile, ikiwa ya mbuzi, ikiwa ya nani, waikiuke mara 7, mara 21, mara ngapi. Hayo ni ambayo yanaitwa ni ushirikina, na tayari nuksi ishatiwa katika jambo la halali la ndoa. Tena usitegemee kupatikana kheri yoyote katika ndoa ile. Na akimwachilia mume na mke, Mwenyezi Mungu atampiga mwingine, atampiga mtoto ili kuwaonyesha kahari wao, ataharibia pako pahala, atawachafulia tu. Maana yake jambo la halali, Mwenyezi Mungu yuradhi, malaika waradhi, mitume waradhi, Waislamu waradhi, wazee waradhi. Leo hii unaitia itikadi ya kujitisha kwamba umchinje mnyama ukiuke damu yake pale hakadha. Jambo hilo Mwenyezi Mungu amelikataa katakata. Itikadi yako Muislamu uwe unasema kama alivyosema Nabii Ibrahim na kama alivyofuata mila hiyo Nabii Muhammad, inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu. Inna salati, hakika ya sala zangu ninaposali, wa nusuki, na ibada zangu za kuchinja. Almanasik sana inahusishwa zaidi na ibada za kuchinja kama vile za hija, ndiyo manasik alhaji. Ingawa katika neno manasik inaingia ibada nyingine mbalimbali, lakini hasa zilizokusudiwa ni kuchinja. Kwa hivyo hakika sala zangu na kuchinja kwangu nikichinja, wa mahayaya, na uhai wangu nitaokuwa nao, pumzi zangu kutweta kwake, wa mamati, na mpaka kufariki kwangu, ile kuondoka kwangu duniani, nitaondoka lillahi rabbil alamin, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa viumbe. Hiyo ndio itikadi sahihi. Ukichinja ukatia itikadi kwenye moyo wako ya jambo ambalo hakuamrisha Mwenyezi Mungu, fahamu unamshirikisha Mwenyezi Mungu. Nyama hiyo imekuwa sawa sawa na kibudu, nyama hiyo imekuwa sawa sawa na nguruwe. Kwa hakika ni mzoga huo, ni uchafu huo. La, kama unachinja kwa ajili ya kitoweo, naam, Mwenyezi Mungu amekuamrisha ule vizuri, ujipatie protein katika nyama, uchague tena, mwambie nipe steki, mwambie nipe nyama safi. Na Mwenyezi Mungu anapenda Idha an'ama ala abdihi ni'matan an yara athara ni'matihi alayhi, anapenda Mola wako kama atamneemesha mja wake neema yoyote, aione alama ya neema. Unakula vizuri, unavaa vizuri, una afya nzuri, ukisimama mbele ya Mola wako, Mola wako anafurahi, kijana kasimama mbele yangu ananiabudu, hana kunyong'onyea upuuzi upuuzi. Rakaa 8 za tarawehe kwa mfano na juzuu moja ile haimshughulishi, hamfanyi akachoka, anasinzia tena, mikono haikai kifuani, inateremka, kila akipandisha inashuka, anakuwa na afya nzuri mtu. Mwenyezi Mungu anampenda mja huyo. Basi kama unakula vizuri, kula vizuri kitoweo, au kama unachinja kwa ajili ya kutekeleza ibada za hija, naam, amri iliyopo ibada ile yataka kuchinja. Madhal hija yako ni khirani, madhal hija yako ni tamattu'i, kuchinja kwako ni wajibu. Lazima umshukuru Mwenyezi Mungu wewe aliyekutunukia safari hiyo, wenzako wanaitamani na mpaka wanaondoka duniani hawajathubutu kupakanyaga pala pale, na wanataka sana, lakini Mwenyezi Mungu hakuwapa nafasi hiyo. Wewe umepewa kama mchezo na unakwenda kila miaka, kila mwaka unakwenda. Kwa hivyo hebu mshukuru Mola wako kwa kuchinja sana, mwaga damu ya wanyama, lakini kwa lengo, si kujionyesha, si jambo jingine isipokuwa lengo lake unamshukuru Mwenyezi Mungu neema aliyokupa kwa vitendo, na kwamba unawasaidia wale ambao hawajiwezi, unawapelekea angalau nyama basi wale. Kama utachinja kwa ajili ya ibada ya hija, naam, chinja tena, chinja sana. Hija iliyo bora alaju wasaju, ni hija iliyoinuliwa na mwanamme sauti ya talbia kwa nguvu, na ile ambayo imemwagwa damu sana ya wanyama, ndio hija bora zaidi. Chinja sana. Au unachinja kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu amekupa riziki ya mtoto. Kwako rahisi sana mtoto kupatikana, wenzako wanahangaika sana na hawana pa kumpata mtoto, na wako tayari kutoa chochote kile katika mali zao, wamalize vitu vyote wampate huyu mmoja tu, mwana mmoja tu kabisa, hapatikani. Wanafika wakati wajinga wasiojua Uislamu, wasiojua dini, wanafika kuambia marafiki zao, e bwana nye, mimi nishakwama, nishamaliza kila kitu, mtoto simpati. Hebu nyie marafiki zangu nendeni nyumbani na kupeni na kuazimeni mke wangu, mwende mkalale naye. Yoyote atakayebahatika, labda nyie mtatia mimba. Tizama mambo hayo, kafika hadi mtu anaambia watu hivyo, wende wakamwingilie mkewe, ile ghera ya wivu inanyang'anywa, anaondoshwa, hanayo. Halafu matokeo yake mimba imeingia, wale marafiki kila mmoja anadai mtoto wangu mie, mtoto wangu mie, twende hospitali tukapimwe, kesi mahakamani. Tunayasoma hayo katika dunia, kwenye magazeti, matelevision, mahabari yote, kuonyesha nini? Kwamba mtoto kumbe ni neema kubwa sana, wala huwezi kuijua kwamba hii ni neema kubwa mpaka umkute mtu anahangaika naye, ndo utapojua kumbe mtoto neema kubwa. Basi katika neema hii kuishukuru kwake, Mtume kakuwekea kawaida maalum, anatuambia kullu ghulami, kila kijana azaliwaye, murtahinun biaqiqihi, yuko rahanini, ananing'inia, atakugombolewa kwa kufanyiwa hakika yake ya kuchinjiwa mnyama wake, sadaka itolewe, maskini za Mungu wale nyama wamshukuru Mungu. Ndo kheri ya mtoto yule, ndo maisha mazuri ya mtoto yule, ndo akili ya mtoto yule itapokuwa inafanya kazi sawasawa, maskulini, machuoni, si kwenye Qur'ani, si katika mambo mengine, afanyiwe hakika. Tudhbahu anhu, achinjiwe mnyama wake, yauma sabiihi, siku yake ya saba tokea azaliwe. Kama mwenye uwezo ana uwezo afanye hivyo. Wayuhlaku, na anyolewe nywele. Wayusamma, na tena aitwe jina, tena jina zuri umchagulie. Hiyo ni haki yake, umfanyie feva. Haki ya mzazi juu ya mwanawe, haki ya mtoto juu ya mzazi ni kumchagulia jina zuri atakapompata mtoto huyo, na akibalighe amuozeshe, na Kumfanyia mambo yake ya sunna kama vile hakika, amfanyie hakika yake, wala usimngojee mpaka akaondoka duniani. Akiondoka duniani umechelewa. Lakini shetani katugeuzia mambo, wahyi wa Mwenyezi Mungu katufanya tuweke upande, ametupa wahyi wake yeye. Hakika watu wengi wanaielewa, mtoto unamchinjia mnyama wake pale atapoondoka duniani ndo unamfanyia hakika. Wazee wetu huko majumbani wengi wakifahamu siku za nyuma ya kwamba unamfanyia uchimbo mtoto, unamtafutia nuhusi, unamtafutia uchuro kama utamfanyia hakika kabla ya kufa. Kumbe hakika umfanyie hajafa, yu hai. Basi kama utamchinja mnyama kwa nia kama hiyo, naam, uko juu ya kidoto cha alama ya dalili. Unafanya ndivyo, nyama ile igawe mafungu kama matatu hivi. Fungu moja kiteo chako mwenyewe nyumbani kula, unayo ruksa, na mpaka nyama kwenye ibada za hija we mwenyewe kuionja unayo ruksa vile vile. Fungu la pili ulifanye kwa majirani zako waliokuzunguka, hasa hasa wale ambao unawaelewa hali zao ni ngumu za maisha. Pengine miezi 6 inapita, kilo ya nyama binadamu hajaivumbua, anaponea kwenye misumari, anacheka. Msumari kisha ujua mwenzangu, lazima ucheke. Msumari dagaa, usilidharau, ni aya, msumari wa kweli ule, mna kila kitu katika vitamins. Anaponea mle mtu kwenye msumari, akitoka kwenye msumari sijui kuna kitu uduvi, akipona kwenye uduvi kidogo kaingia katika papa mkavu kidogo, jambo kwa kachumba tungule vitunguu hivi kidogo hakadha. Lakini habari ya kilo moja ya nyama 2000 kwa sasa na 200 inaweza kufika mpaka miezi 6 hajaivumbua, anaimezea mate, labda itokee kualikwa pahala harusini kwenye karamu ya mchana, au imekuja halua na nyama pahala hivi, akapata angalau kuchukua kidonge kimoja, maana kimoja ataona haya kutia gao pale, maana kila mmoja anachukua moja moja kipande. Tena itakuwaje kwa kuwa yeye miezi 6 hajala nyama, atie mkono wake pale kisha atie mfukoni? Haiwezekani, itabidi pale yameze mate. Naam, basi unapochinja mgaie, mtizame mwenye hali mbaya. Wa at'imu al-ba'is al-faqir, mumlishe yule fakiri mwenye hali mbaya kabisa. Na fungu la tatu, hujakatazwa vile vile marafiki zako, hata kama hali zao ni nzuri, wenzio sana, mmetoka mbali, kutwa kucha mko pamoja, mipango yenu mnaipanga pamoja, kila kitu pamoja, watafurahi na wao vile vile kuwakumbuka kwamba wewe unatekeleza suna ya Mtume ya kumfanyia mwanao hakika, na kwamba umewakumbuka marafiki zako vile vile. Ima ukawaita nyumbani waje wale, wa ima ukawapeleke kila mmoja kitoweo. Na wala hakuna sharti kwamba nyama ya hakika iliwe na kitu kitamu, manda na asali, si lazima. Kama nafasi yako unayo haya. Ila imekuja katika baadhi ya akwali, katika baadhi ya riwaya imekuja kwamba ile mifupa isikatwekatwe ovyo ovyo. Mwambie mchinjaji wako wa mnyama kwamba nimekusudia hakika na kuomba kwamba nyama hii uichune vizuri, usivunje vunje mifupa. Mifupa ile kama utakwenda kuifukia, ifukie vile vile. Hatujui siri yake Mtume wa Mwenyezi Mungu ni vipi, lakini hiyo ndio kitu ambacho kimekuja katika baadhi ya akwali, baadhi ya riwaya. Kama utamchinja mnyama kwa madhumuni hayo, basi naam, kula nyama yako. Ukiondoka hapo, sijui kuzungusha ng'ombe mtaani kwa nuksi iliyoingia na hitima kusomwa majiani, kisha mnyama yule apenduliwe, achinjwe na watu wafanye karamu, wagawane nyama yao. Nguruwe yule, kibudu yule, sawa sawa na wale ambao mizoga. Maana kilichochinjiwa nyama yule si katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameliamrisha, wama dhubiha bighairi llahi, kile kimechinjwa bila ya amri ya Mwenyezi Mungu. Basi kwa hivyo wale ambao watakuwa wameitakidi katika nyoyo na wakatamka kwa ulimi, lakini itikadi zao na maneno yao hayakuweza kusadikishwa na vitendo vyao, matokeo yake wakawaomba maiti, matokeo yake wayadhbahu lilquburi, wakenda wakachinja kwa ajili ya makaburi, wanayachinjia makaburi.
Na kwenda kutufu makaburini, ibada ambayo haifai kufanywa ila pahala pamoja tu, Makkah al-Mukarrama, kwenye nyumba ya Al-Kaaba, au wala baitin wudia linnasi, ndiyo yenye ibada ya tawafu. Hakuna pahala pengine popote ambapo kuna ibada ya tawafu, ni pale tu Baitillahi al-Haram tu, hakuna pahala pengine. Ibada ya tawafu inafanywa pahala pale tu. Wayadhbahu lilquburi, akenda akachinja mtu kwa ajili ya makaburi, afahamu kwamba imani yake ima itakuwa imepunguka sehemu kubwa au hana kitu, kabaki ni mushrik. Wa yad'u lmauta, akenda akawaomba mauti, biismi, ati kwa jina lilomfanya awaombe maiti wale, ati katika jina alauliyai, hawa ni mawalii hawa. Sisi tunawaomba kwa sababu hawa ni vipenzi wa Mwenyezi Mungu, hawa ni auliyaullahi hawa, na ndio maana tunakuja hapa kushtaki hali zetu kwa mabwana. Tunawaambia mabwana, simameni huko mliko, mtutengenezee mambo yetu huku yanaharibika. Biismi alauliyai, kwa jina kwamba wanawaomba ni mawalii, wa asalihina, na wanawaomba ni watu wema. Fahadha, ama huyu yeye anaondoka katika unafiki, anaingia kwamba yeye ni mushrik, mwenye kushirikisha, kafirun billahi, amemkataa Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Kafirun billahi azza wa jalla, amemkataa Mwenyezi Mungu mtukufu. La yanfauhu nutquhu, haitomfaa kitu kutamka kwake, bishahadataini, shahada mbili zake. Hakadha bisaraha, hivi ndivyo inavyotamkwa kwa uwazi kabisa. Kama anaweza mtu kupambana na hoja hii, anakaribishwa kwamba mtu awe ni mushrik hali ya kuwa ana shahada mbili kazitamka, basi kwa kuwa amechinja kwa ajili ya makaburi, kwa ajili amewaomba watu waliolala makaburini kwa jina la mawalii, anakataa kwamba si mushrik, ajaribu kutoa hoja, atajibiwa, hana pa kupita. La yanfauhu nutquhu, haitomfaa kitu matamshi yake, bishahadataini, wala intisabuhu, wala kujinasibisha kwake lilislami, kwamba yeye ni Muislamu, haitomfaa nasaba ya Uislamu wa kule kuzaliwa kwake na wazee Waislamu na kuitwa jina zuri sana, tena kachukua jina la Mtume pengine Muhammad jina lake. Wala tasihu, isitoshe. Hapa ni pahala pagumu sana, hapa ni pahala pazito sana, enyi ndugu Waislamu, enyi ndugu zetu tulio pamoja kwenye ibada ya saumu, hapa ni pahala pazito sana. Madrasatu siyami ikupatie imani sahihi, imani ya uhakika. Angalia vizuri imani yako, panasemwaje? Wala tasihu, wala haitusihi minhu, kwa mtu kama huyo, ibadatun, ibada yoyote. Hakadha ibadatun, ibada yoyote, si ya sala, si ya funga, si ya hija, si ya zaka, haisihi, kwa sababu ibada ya mushrik Mwenyezi Mungu haikubali. Walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika, Muhammad, tumefunua maneno kwako na kwa waliopita mitume wenzio kabla yako wewe, tuliwaambia hivi na tunakwambia wewe, la in ashrakta, tunakuwa pia Muhammad, kama utashirikisha Mwenyezi Mungu, hata wewe khairu khalqillahi, wewe pia, la in ashrakta la yahbatanna amaluka, kama utashirikisha na punje ndogo ya shirki, basi amali zako zitaporomoka. Wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa tu miongoni mwa waliokhasirika. Bali llaha, lakini Mwenyezi Mungu faabudu, umwabudu peke yake. Wa kum min ashakirina, na uwe miongoni mwa wanaoshukuru neema za Mwenyezi Mungu kwa vitendo. Hata nafsu rasulillahi itaangamia na ibada zake zote zitakataliwa zote, hata ibada za mtume wa Mungu. La yahbatanna amaluka wala tasihu, Na wala haitosihi tena minhu, kwa mushriki huyo anawaomba maiti, anawachinjia maiti, haitosihi kwake yeye ibadatun, ibada yoyote. Utakuja kumwambiaje muislamu mwenzako ibada ya funga thawabu zake mbali na ibada ya sala thawabu zake mbali? Kwa nini? Kwani funga kamrisha nani na sala kamrisha nani? Na halafu sala iko katika daraja ya ngapi katika nguzo za Uislamu? Iko nambari ngapi? Na funga iko nambari ngapi? Itakuwaje uchupe uende katika nguzo ya nne uache nguzo ya sala ambayo ni ya pili tu baada ya shahada? Muislamu awe anasali, uachilie mbali sala uende kwenye funga, kisha Mwenyezi Mungu haikubali saumu yako. Kwa kuwa nini? Ati umekaa na njaa sana, ati umestahimili kiu sana. Mwenyezi Mungu hana haja ya njaa yake mtu wala kiu yake. Hii ibada ya funga si kutiwa mtu adabu, ni ibada maalum. Anatakiwa mtu asogee mbele kwa Mola wake kiroho na katika mwili, imani yake isogee, asogee kwa sifa zote za Muislamu au Muislamu kamili katika mambo ya muamalati, kutendeana binadamu na binadamu, awe pia kafaulu, anawatendea mema wenziwe. Tena yasiwe mwezi wa Ramadhani peke yake, iwe anaendeleza hata katika siku nyingine, maana kabobea kashiba ile ilmu ya saumu sawa sawa, basi anaendeleza wema ule katika siku nyingine vile vile, hata yatuba ila Allah. Hapakubaliwi ibada yote kwake mpaka atakaporejea kwa Mwenyezi Mungu akaleta toba, akaacha ushirikina, wa yukhalisa dinahu lillahi, na akaitakasa dini yake akawa anaifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Kawaachilia mbali mawalii walio makaburini, kawaachilia mbali na nani, hana mwanashungi, hana sultani panga, ye anaye Mungu tu peke yake. Ana Mungu tu peke yake, hana mzimu wa jadi, hana karara inayoning'inia mlangoni, hana karatasi ya talasimu na azma, hana hirizi si kwake yeye wala kwa mwanawe, hana mvuje uliofungwa mkononi, bali yeye anasema waziwazi, Rabbul mashriqi wal maghribi, huyo Mola nilomwamini ni Mola ambaye kaenea ilmu yake, uwezo wake, ni Mola wa mashariki na magharibi. La ilaha illa huwa, hakuna muabudiwa isipokuwa yeye. Fattakhidhu wakila, hebu mfanye yeye kuwa ni mlinzi wako na sio mvuje wala sio kisu cha ukindu na ndimu kuwekewa mtoto mchanga kwenye kichwa chake, imfanye nini? Hata ana habari mtoto mchanga kama kaingiwa kitu silaha pale, akija shetani aikamate mrembee, hata anajua? Hana habari kabisa. Yeye mwenyewe hapo ulipo ukaenda na jisu ukaanza kumfanyia na kumfanyia, wanataka kumuua, kama kuna kicheko atacheka, kama anataka kucheka, kwa sababu anakuona kama unacheza naye tu, wala hajui kama ni hatari hiyo. Kwa hivyo ulipomwekea silaha aitumie, ajidanganya nafsi yako tu basi, kiasi cha kuharibu itikadi yako tu basi, uitwe mushrik. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fa'budillaha, basi mja wangu muabudu Mwenyezi Mungu, mukhlisan lahu din, hali ya kuwa ni mwenye kumtakasia yeye Mwenyezi Mungu ibada. Huna kwenda huku wala huku, peke yake Mwenyezi Mungu unamfanyia ibada yeye peke yake. Ala, akaendelea Mwenyezi Mungu kusema, tambueni, lillahi dinul khalis, kwa Mwenyezi Mungu ndo kwenye dini iliyotakasika ya pekee. Ala, fahamuni vizuri, lillahi ni ya Mwenyezi Mungu, ad-dinul khalis, ibada iliyotakasika. Walladhina, na wale ambao ittakhadhu min dunihi, waliofanya kinyume na Mwenyezi Mungu yeye, auliyaa, viumbe mbalimbali wakawafanya ni walinzi na ni vipenzi. Kwa hakika ukiwatia hoja, mbona nyinyi mwashirikisha? Ilikuwaje wewe ukatamka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, halafu sasa uko hapa unaitakidi kwamba yuko atakaye kutekelezea haja zako? Jawabu yao ma na'budu, tokea Makoreshi mpaka leo. Ukiwaambia mbona mkowelezo na makaburi mnatufu hapa kwa Kaaba hii, mbona mnagaragara, mbona mnajisugulia nyuso makaburi, mbona mnawaita hawa watu kwa nusra, wa kunusuruni, wa kukusimamieni mambo yenu? Watajibu waziwazi, watakwambia kwamba hii si ibada, Hii si ibada, nyie ni wajinga tu, hamkusoma tu, nyie ndo mambo yenu, kila kitu bid'a, kila kitu bid'a, hamjui lolote. Ma naabuduhum, sisi hawa hatuwaabudu illa, isipokuwa tunafanya hivi na kuwaita hivi, liyuqarribuna, ili wapate kutusogeza sisi, watukurubishe sisi, ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, zulfa, kwa ukurubisho mwema. Maana hawa watukufu hawa walikuwa wema hawa katika zama zao. Tunaona Mwenyezi Mungu hatuwezi kumfanyia utovu wa adabu tukenda moja kwa moja kwake, ila tupitie kwa waheshimiwa wapate kutupelekea maombi yetu haraka haraka. Liyukaribuna ila Allahi zulfa. Hiyo habari ya kumpata mheshimiwa akufikishe pahala unapotaka, hayo mambo ya kidunia hayo bwana. Ukimtaka mfalme uende ukaweke fanya application, uulete masuala, wataka nini, kwa nini unaone naye, lete pasipoti yako, lete kitambulisho chako, kamlete sheha, kamlete nani. Baada ya miezi mitatu ndio upate jawabu. Kwa Mwenyezi Mungu anasema wa idha saalaka ibadi anni, na pindi wakuulizapo Muhammadi waja wangu kuhusiana na mimi. Hapa Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake fakul, aliingia mwenyewe moja kwa moja, fa inni, hakika mimi karibun, niko karibu sana na waja wangu. Tena kukaribia kwenyewe sio kama nipo karibu tu bure bure, hapana. Ujibu, naitikia mimi da'wata dai, dua ya muhitaji, dua ya muombaji, na ninamuitikia idha daani, wakati ule ule anaponiomba mimi. Lakini kuna sharti, falyastajibu li, na wao viumbe wangu wawe tayari kuniitikia mimi kwenye amri zangu. Waliyuminu bi, na waniamini peke yangu, la'allahum yarshuduna, ili wapate kunyookewa na hayo wanaoyaomba. Basi ukiwauliza hawa watakwambia la ma naabuduhum illa liyukaribuna ila Allahi zulfa. Mwenyezi Mungu anajibu jawabu ya watu hawa, inna Allaha yahkumu bainahum. Unasema nini? Wakukurubishe kwa Mwenyezi Mungu, basi hakika Mwenyezi Mungu atapitisha hukumu kati yao, fima hum fihi yakhtalifuna, katika yale yote ambayo wao wanakhtilafiana nayo. Inna Allaha, haka Mwenyezi Mungu, la yahdi, hawafikii uongofu, hamuongoi man huwa, yoyote aliyekuwa kadhibun, muongo, kafaru, ambaye ni kafiri, hawezi kumpa uongofu kabisa kabisa, maana anamchukia kama kadhibikia. Haya ndiyo mambo yalivyo, na hii ndiyo hakika ya imani ilivyo. Sasa kama si hivyo, funga unavyofunga, kama haiko nguzo moja tu katika nguzo tano za Kiislamu imetenguka, ujue nyumba yako ya Uislamu mbovu, itabomoka tu, italala upande mmoja tu. Maana kila nguzo katika tano za Uislamu inajitegemea kwamba inaweza kusimamisha jengo la Uislamu. Ikitenguka kidogo tu nguzo moja, Uislamu wote unapuruchuka. Mwambie mtu waziwazi, ukifunga uswali bwana, na ukiswali tena usiswalie uji tu jioni magharibi, uswali moja kwa moja mpaka kufa kwako. Usidanganye ukasali kidogo siku chache mwezi Ramadhani na baadaye ukatoka. Mwambie asali kweli kweli, nafasi aliyonayo ni rasilimali yake ya uhai wake. Mwenyezi Mungu amuulize kwa nini akamweka hai mpaka sasa hivi na wengine akawaondoa, kwani kuna kitu gani kitakiwacho kwake? Afahamu vizuri kwamba amepewa onyo la mwisho, rasilimali ya mwisho, na Mwenyezi Mungu akitaka atamuondoa kabla ya kuimaliza Ramadhani, au atamuondoa kabla hajafanya lolote lile. Basi na arejee kwa Mwenyezi Mungu. Wa audu lihadaratikum ila huna, narejea kwanza kwa muda kwenye hadhara yenu hii mpaka hapa tulipo. Wapi hapa? Wama adraka ma huna, nini kimekujulisha hapa tulipo ni wapi? Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hichi ni chuo alichokiasisi Mtume wa Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo wanavyopata faida Waislamu wakakitaka kusikiliza yenye faida na wao. Yakulu fiha alhabibu almustafa, katika chuo hicho Mtume alikuwa na kawaida ya kusema mara kwa mara, albirru la yabla, wema hauozi, wadhambu la yunsa, na dhambi haitosahauliwa, wadayanu la yamutu, na Mwenyezi Mungu mlipaji hafi, anakungojea akakulipe. Wabilkaili alladhi takilu tuktalu, na kwa kipimo chochote ambacho utampimia mtu nawe utapimiwa vile vile.
Wayakulu aidan, na pia Mtume akisema kullu ibni adama khata'un, wote wanadamu wana tabia ya kufanya makosa. Wa khairul khataina, lakini wazuri wanaokosea atawabuna, ni wale wenye kurejea kwa Mwenyezi Mungu haraka haraka. Inshallah maudhui yetu hii fi haqiqati limani wa alamatihi itakuja kuendelea tena hapa siku ya Ijumaa insha Allahu taala, lakini kesho tutakuwa katika msikiti wa Raha Leo, na kule tutakuwa na maudhui nyingine. Na wanaohitajia kanda za redio mawaidha mbalimbali, jamaa wanazo nje hapo. Na kama mchana pale kwenye ule wasia wa uongo tulivyokadhibisha kwa hoja na dalili, niliambiwa kwamba toleo la kwanza lilikwisha haraka, basi nilikimbilia mbio mbio. Sallallahu alayhi wasallam. Wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. Tuko ndani ya maudhui fi haqiqati al-imani wa alamatihi, hakika ya imani na alama zake. Hii ndiyo maudhui ambayo tumekuwa tukiendelea nayo katika msikiti huu, na asije akashangaa mtu akaona ajabu ya kwamba watu wanadarasiana, wanadarasishana na kusomeshana kitu kiitwacho imani katika wakati huu. Bado hatujachelewa kuisoma imani, na wala aliyewahi kuisoma imani hajahitimu bado kitu kiitwacho imani. Imani ni kitu kizito, imani ni kitu kigumu, imani ni jambo kubwa. Na ndiyo maana ibada ya saumu, kwa kuwa kullu amali ibni adama lahu illa saumu fa innahu li wa ana ajzi bihi, kama asemavyo Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudusi al-Jalil. Ndiyo maana ilipofaradhishwa ibada hii, walitakiwa waumini peke yao watekeleze ibada hii kwa tamko la Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini. Wao ndio wanaoweza kusikiliza amri hiyo inayofuata, na wao ndio peke yao wanaoweza kuitekeleza amri hiyo inavyotakiwa. Kutiba alaikumus siyamu, Imefaradhishwa juu yenu ibada ya funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ambavyo imefaradhishwa juu ya wale waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Al-imanu awwalan, al-imanu qabla kulli shay'in, al-imanu qabla al-amri, al-imanu qabla ash-shara'i'. Imani ndiyo iliyofunzwa na kulelewa Waislamu wa mwanzo pale Maka kabla ya kupewa amri ya fanya na wacha, kabla ya kuteremka sheria yoyote kwenye Qur'ani. Kwanza miaka 13 ya mwanzo ilikuwa kila sura inayoteremka Maka inahusiana na mambo ya imani. Jinsi ya ukubwa wake jambo hilo ni kwamba sheria ziwe zinakuja baadaye. Kwanza utakayemtuma na kuamrisha sheria gani afanye, yataka kwanza awe ana imani, awe anamwamini Mwenyezi Mungu kwanza, halafu ndo kitakachokuja kimekaa pahala pake na atatenda hata kama ni zito namna gani jambo, kuwa anayo imani. Akiwa hana imani ataliona jambo lolote gumu na ataliona halikuelekea na huna vya kumwambia. Na ndo ndipo aliokuwa hana imani ndipo anapowatanguliza mwanzo maulama wake kabla ya mtume wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu. Ndipo anapoweka mbele maimamu wa madhehebu yake kabla ya mtume wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hii yote ni kwa sababu ya ukosefu wa kitu kiitwacho imani. Kwa hivyo ndiyo maana tunautumia wakati wetu katika kuzungumziana neno imani. Rahisi mno kulitaja kwa mdomo neno imani, lakini sisi tutakuwa tunajifundisha hakikatul imani. Kuna imani ya kutamkwa na kuna uhakika wa nini imani, na kama ipo kwenye moyo wa mtu tutajifundisha vile vile wa alamati, na alama zake imani ni kitu gani. Katika muhadhara au darsa iliyopita nyuma tuliwataja wakosefu wa imani kwa kulikosa jambo miongoni mwa mambo ambayo huthibitisha imani kuwepo. Wanafiki hawa wametamka shahada zote mbili kwa ulimi na wakawa wanayafanya mambo yaliyoamrishwa ndani ya Qur'ani kupitia kwa mjumbe wake Mwenyezi Mungu, lakini ndani ya nyoyo zao hawakuwa wakiitakidi yale walioyatamka na yale wanaoyafanya. Kwa hivyo walikuwa wakidanganya katika imani zao. Tukawataja kwamba huo ni mfano wa kwanza, kwamba imani hapo itakataliwa na matendo yote yaliyofanywa bila ya kuitikadiwa ndani ya nyoyo, basi huwa yanapotea bure, hayana maana. Kwa hivyo kusema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah peke yake hakutoshi, hata mtu akawa anafanya yale aliyoamrishwa katika kalima ya la ilaha illa Allah bila ya kuitakidi vizuri yale ambayo anayafanya na yale ambayo ameyatamka, basi kutamka na kufanya bado, hiyo siyo hakika ya imani, na alama zake hazipo hapo, zimeondoka. Hiyo ilikuwa ni gurupu ya mwanzo tumeizungumza. Imani haiwezi kukubaliwa kwa matendo peke yake na matamshi pamoja na matendo bila ya kuitikadiwa imani ndani ya moyo. Gurupu ya pili tulianza vile vile, nayo ni hii ifuatayo: waman i'taqada biqalbihi. Sasa kuna mtu ameitakidi Kaitakidi kwa moyo wake, wanataka, na akatamka kwa bilisanihi, kwa ulimi wake, kinyume na wa mwanzo. Wa mwanzo katamka na kafanya, lakini hakuitakidi. Huyu wa pili sasa ameitakidi vizuri. Ukimpasua kifuani, lau kashafta an qalbihi la wajadtahu maktuban alayhi la ilaha illa Allah. Kama utampasua mtu moyoni mwake, wallahi utamkuta kama kwamba pameandikwa juu ya moyo wake, hapana afaaye kuabudiwa illa Allah na Muhammadi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Ukimpasua utamkuta vile. Wanataka, na ametamka waziwazi mbele za watu na akiwa peke yake, bilisanihi, kwa ulimi wake ametamka waziwazi shahada zake mbili. Lakinahu, lakini yeye, lam yusaddiq i'tiqadahu, hakuisadikisha itikadi yake iliyomo moyoni, wa qaulahu, na hakusadikisha neno lake la shahada alilolitamka, hakusadikisha bilamali, kwa matendo. Huyu grupu ya pili na yule wa grupu ya mwanzo wako sawasawa katika chungu kimoja, wote hawakubaliwi imani zao. Na ndiyo maana twautumia wakati kuzungumziana jambo la imani, kwa sababu na sisi huenda miongoni mwetu ikawa twatamka kwa ndimi zetu, twatenda matendo kwa viungo vyetu, lakini ikawa ndani ya nyoyo zetu hamna imani sawa sawa, hatuitakidi. Asiyakadhani mtu ya kwamba katukanwa kuambiwa hivyo. Dalili zaonekana wazi duniani kwamba watu wametamka maneno na wanafanya baadhi ya vitendo vya Uislamu kwa kutumia viungo vyao, lakini walichokiitakidi katika nyoyo zao si sahihi, hakionekani kama cha kweli, kwa sababu ni jambo mustahil kabisa. Muislamu aliyeitakidi kweli kweli jambo lake la dini ni jambo mustahili kabisa kabisa kuonekana anaweka kikao, anazungumza na watu, anafanya maneno ya kupitishwa dhidi ya jambo aliloliamini moyoni mwake, kwa kutamka waziwazi, vyombo vya habari visikie dunia nzima na magazeti yaandike ya kwamba umefika wakati muswada upitishwe kuzuia harakati za uwimbi za Uislamu na Waislamu, harakati zake zikomeshwe. Ni jambo ambalo linakataliwa kabisa, mustahil, haliwezi kuwa la kweli katika nyoyo, hata kama katamka mtu shahada na hata kama anatenda baadhi ya kati sala, saumu na mengineyo, lakini kwa hayo anataka kuyapitisha, ina maana imani imma itakuwa nakis au ni sifuri kabisa, haimo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuyathibitisha hayo anasema la yu'minu ahadukum, kabisa hakuamini imani ya kweli mmoja wenu, man akala, yule anayekula, washabia, na akashiba, wa jiranuhu, na jirani yake analala na njaa. Mtume anakataa kwamba hakuamini. Akasema tena Mtume katika nyanja nyingine, almuslimu, muislamu wa kweli, man ni yule ambaye salima almuslimuna, wamesalimika waislamu wenziwe, min lisanihi wa yadihi, kutokana na ulimi wake na hata mkono wake. Je, umemuona huyo ulimi wake alivyosema? Anataka kudhibiti, Harakati za Uislamu na Waislamu, iko wapi imani? Kwa mujibu wa mafunzo ya Mtume, imani haipo. Maana Waislamu hawakusalimika na ulimi wake, kawatamkia maneno mabaya ya kuwaudhi, ya kuwakata maini. Inabidi wajiulize watu mara nyingi nyingi, hawa ni Waislamu wenye kuamini au namna gani hawa? Hiyo ni alama ya grupu hiyo ya kwanza. Grupu ya pili ni hii sasa, na huenda baadhi yetu tukawa tunaishi ndani ya grupu ya pili vile vile. Grupu gani hiyo? Man i'taqada biqalbihi, mwenye kuitakidi kwa moyo wake, wanataka bilisanihi, na akatamka kwa ulimi wake, lakinahu, lakini mtu huyo lam yusaddiq i'tiqadahu, hakuisadikisha itikadi yake. Maana imani ina alama, ulilolitamka lazima ulithibitishe ukweli wake kwa matendo ya kutumia viungo vyako. Lam yusaddiq i'tiqadahu, huyo wa pili hakusadikisha itikadi yake, wa qaulahu, na hakusadikisha neno lake, bila amali, kwa matendo. Ataadhibiwa mtu yaumul qiyama kwa sababu moja katika mbili. Lam takun amanat min qablu, imma hakuamini kweli hapo mwanzo kadanganya, au kasabat fi imaniha khaira, au labda haikuchuma kwa imani yake alionayo, hakuchuma yeye khaira, kheri yoyote, kakaa na imani yake tu, kaamini kaitakidi, lakini imani haina matunda. Qur'ani nzima itembelee, utakuta bustani yake inakukaribisha katika maua yapendezayo, maua yenye harufu nzuri nzuri, rangi mbalimbali, kwamba imani yako lazima iwe na matendo mema. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, ahadi iliyopo kanat lahum jannatul firdausi nuzula, lakini amanu wa amilu salihati. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Lazima iwe imani imethibitishwa na kusadikishwa na matendo. Palipokosekana matendo au moja katika matendo ya nguzo tano za Uislamu, imani inakataliwa. Imani si ya kweli. Atapataje thawabu za funga mtu asiyeswali ilhali ya kuwa kaamini, ameitakidi na katamka, lakini mbona matendo yameonekana yamekwenda kinyume, ameacha nguzo nzima haifanyi? Kwani kimemzuilia nini? Zito lipi baina ya funga na swala? Swala kila kipindi, ya Allah, muda wake dakika 7. Katika saa 24 dakika 7 kila kipindi, labda 7 mara 5, 35 dakika. 35 ni dakika katika saa 24. Toa 35 tu za kuzungumza na Mola wako katika sala za fardhi. Kama itashindikana hiyo, imani iko wapi? Wakati ameweza yeye kufunga, na funga kama unavyoiona muda wake tokea kupambazuka, alkhaitu alabyadu min alkhaiti alaswadi min alfajri, mpaka kuzama kwa jua. Na ugumu wenyewe ni kuzuia ladha, matamanio yake yote mtu anayaacha, tena ya halali. Mke nyumbani ni wa halali, inabidi amsamehe kwa mchana ule. Vyakula vyake vya halali anaviacha kwa mchana ule, tofauti kabisa na ibada ya sala na nyingine nyingi mbalimbali. Aliwezaje Muislamu kufunga saumu kisha asiswali, kisha adanganywe, aambiwe swala thawabu zake mbali na siamu thawabu zake mbali? Hapana, Uislamu unakataa imani ya mtu ambaye hakusadikisha alilolitamka kwa matendo yake, na alama ya kwamba hakusadikisha, mbona ametoka kwenye nguzo moja ya Uislamu? Katoka kwa nini? Haiamini. Na aseme basi ibada ya swala haiamini, au anasema kama wasemavyo makafiri, watazameni wale mbuzi. Sisi Waislamu kama mbuzi kwa makafiri. Sijui kitu gani kilichowafanya wadanganyike. Huyu mtu wao Muhammad huyu kawapata kweli kweli hawa. Itizame mijitu siku ya Ijumaa inavyoharakia pahala kukaa kitako kwa muda wa saa moja au masaa mawili watayatumia pale. Sijui kawaroga kiasi gani hawa watu hawa. Na hivi kafiri akipita pale nje sasa hivi, namna ya macho yake yatakapotupa ndani, akiwaona watu wamekaa wanasikiliza mwongozo wao watu wa dini yao, yeye atanong'ona na mwenziwe katika watu waliopumbaa, ama wamepumbaa kweli kweli hawa. Mwenyezi Mungu anathibitisha walionayo makafiri kwa Waislamu kama ifuatavyo katika sura Mutaffifina: innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakuna. Siku zote watu waovu kwa waumini wanawacheka wakiwakuta na mambo yao. Wa idha marru bihim, na wanapowapita kuwapitia Waislamu wameshughulika na ibada zao na matendo yao, yataghamazuna, waovu hukonyezana, huinua nyusi wakazipeleka juu. Mijitu hiyo hivyo wenyewe wanakwenda peponi hivyo, hao wanakwenda peponi hao ndo watu wema hao. Unasun yatataharuna, vijitu vilivyotahirika, na sisi ni watu wabaya. Kaumu Luti wanasema kuhusu Nabii Luti na watu wake, innahum unasun yatataharuna, hivi vijitu vimetaka kutakasika, basi akhrijuhum, watoeni min qaryatikum, kwa sababu wao ni watu ambao wametakasika. Hivi ndivyo walivyo watu waovu. Wa idha marru bihim yataghamazuna wa idha nqalabu, na wakati wanaporejea ila ahlihim, kwa watu wao, inqalabu fakihina, hurejea hali ya kuwa wamefurahi kujiona wao ndio wastaarabu, kujiona wao wametumia akili zao vyema, kujiona wao ndio bora zaidi kuliko wale wema waumini waja wa Mwenyezi Mungu. Inqalabu fakihina. Wa idha raauhum, na wanapowaona waumini na mambo yao wanayofanya ya khairati, kumtumikia Mola wao, qalu, hapo tena hawastahamili, hutamka waziwazi kwa maneno, inna haulai, hakika watu hawa, ladhaluna, ni wapotevu. Katika mijitu iliyopotea twaonekana sisi Waislamu tumepotea sana sisi. Mwisho wanasema watazame wanavofurama, ati ndo naswali vile, watazame vile wanaona hivyo. Na ndiyo maana baadhi ya watu wakawa wakaidi katika ibada ya sala, wameichukulia kama kwamba ni kudhalilika kuliko pita mpaka, kuliko pita mpaka. Unafurama unafurama na kama hiyo, lakini unamuinamia nani? Asual, unamsujudia nani? Wanapatikana binadamu kuwainamia watu wenzao, binadamu wenzao, hamwastajabii hao. Wanapatikana watu kuporomoka na kusujudu, kuwasujudia binadamu wenzao, na pengine si binadamu hasa, bali sanamu lake liko pale au picha yake iko pale, anaporomoka na sujudu. Lakini waumini waliyemsujudia Allah, la sujuda illa lillahi, na hiyo sijida haifai kutekelezwa ila kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo waliposema inna haulai la dhaluna, Mwenyezi Mungu anajibu anasema wama ursilu, na wala hawakutumwa hawakupelekwa watu waovu, alaihim, juu ya watu wema, hafidhina, wende kuwahifadhi waepukane na huo upotevu wanaoona wao. Hebu na waniachie waja wangu kama walivyo, na halafu wataona nani mpotevu. Wasayalamu alladhina kafaru ayya munqalabin yanqalibuna, wataona karibuni hivi makafiri ni kwenye mageuko gani wanaelekea.
Wakati utakuja, wakati utafika, watamuona nani aliye muovu. Wama ursilu, na wala hawakupelekwa watu waovu, alaihim hafidhina, juu ya watu wema wenye kuwahifadhi kwamba wasipotoke, na wanaachie mwenyewe waja wangu. Itafika siku, falyauma alladhina amanu min alkufari yadhakuna, basi siku hiyo wale ambao wameamini kwa makafiri ndo wanawacheka. Je, ikifika hali kama hiyo tena watawacheka vizuri sana, kama alivyosema William Shakespeare, katamka maneno mazito aliposema he who laughs last laughs best, yule aliyecheka mwisho ndo aliyecheka uzuri zaidi. Unacheka katika afu ya mwanzo kwa kujiona umetia magoli mawili timu yako, hata ngoma haijesha. Una overconfidence kwamba ushashinda, na unaanza kuvua nguo, unakwenda uchi, unaanza kutukana, mambo yako uwanjani.